Shukrani ya pili ni ya kwenu, mmetenga muda tukapata nafasi ya kuja kuonana. Ndugu zangu, leo tarehe 12 mwezi wa 5 2024 siku ya Jumapili, nahitimisha ziara yangu kwa awamu ya kwanza katika jimbo la Mafia baada ya kutokea upepo mkali wa kimbunga kiitwacho Hidaya. Na nilikuja Mafia toka tarehe 9 siku ya Alhamis kwa ajili ya kufanya ziara. Lengo kuu ilikuwa ni kutembelea maeneo yote ambayo yamepata athari kwa namna moja au nyingine. Kipekee nimeweza kuwafikishia wananchi wa Mafia salamu za kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba anawapa pole, lakini vile vile yuko pamoja na wao katika kipindi hiki kigumu cha mapito cha athari hizi za kimbunga Hidaya. Lakini vile vile nilifikisha salamu za makamu wa rais, waziri mkuu pamoja na naibu waziri mkuu. Lakini kipekee niliweza kufikisha vile vile salamu za viongozi wetu wa chama na serikali kuanzia ngazi ya taifa, mkoa mpaka wilaya. Tumepita maeneo mengi na kimsingi athari ni kubwa kwa takwimu za haraka haraka, na athari hizi zimeenea kutoka kupoteza mali kama mimea ya aina mbalimbali, lakini vile vile kwenda kupoteza nyumba za watu kwa maana ya kuvunjika, kuezuliwa kwa mapaa, nyingine zimeanguka kuta na mambo kama hayo. Lakini tumeweza kufikia kwenye maeneo mbalimbali. Siku ya Alhamisi ile ya tarehe 9 niliweza kutembelea karibu nusu ya kata ya Kilindoni, lakini Ijumaa nilikwenda kata ya Ndagoni pamoja na kata ya Kiegeani, na siku ya jana tuliweza kutembelea katika kata ya Kanga pamoja na kata ya Baleni. Leo tumeweza kutembea tena katika kata ya Kiegeani na kumalizia eneo dogo katika kata ya Kilindoni. Tumeweza kuwafikia waathirika wengi zaidi, wale ambao wamebomokewa nyumba kwa moja kwa moja. Tumeweza kuwafikia zaidi ya wananchi 300 ambao wamebomokewa na nyumba moja kwa moja. Sasa kwa vile bado sijamaliza kwenye kata nyingine, sijaweza kufika kwenye kata ya Miburani, sijaweza kufika kwenye kata ya Jibondo, lakini sijaweza kumaliza sehemu ndogo ya sijaweza kumaliza vile vile kata ya Kirongwe na sehemu ndogo ya kata ya Baleni. Kwa hiyo tunasitisha zoezi letu leo au ziara yetu leo kwa lengo la kuhakikisha kwamba kesho narudi bungeni, lakini insha Allah tutakapokuwa hai na uzima na salama, Ijumaa natarajia kuwepo tena hapa ili kuweza kuendelea kwenye yale maeneo ambayo sijafika. Niwaombe sana wananchi wa Mafia katika kipindi hiki kigumu ambacho serikali yetu inaratibu utaratibu mzima wa namna gani waathirika wote tunaweza kuwafikia kwa namna moja au nyingine. Waendelee kuwa watulivu, waendelee kuwa wasikivu, tuendelee kuwa na subira wakati tukisubiri serikali yetu ya Dr. Samia Suluhu Hassan kitu gani inafanya. Mimi moja kwa moja kupitia mshahara wangu nimeweza kuwashika mkono wale wote niliona wameathirika sana sana. Nimefika kwenye maeneo ya makazi kama nyumba kama hizi ambazo zimebomoka moja kwa moja, aidha zimeshuka mapaa, zimedondokewa na minazi au miti au zimebomoka kuanguka chini kabisa. Nimeongea na waathirika wenyewe binafsi na nimeweza kutoa mkono wangu wa pole kwa zaidi ya hizo nyumba 300 ambazo nimeweza kuzifikia katika kipindi hiki cha siku tatu. Kwa hiyo nishukuru kwa ushirikiano huo na niwaase na kuwasihi tuendelee kuwa na subira katika kipindi hiki ambacho serikali yenu na mimi mwakilishi wenu naendelea kuyafanyia kazi mambo haya. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Kubwa sana ni ushirikiano. Ushirikiano, tuendelee kushirikiana, tuendelee kuvumilia, tuendelee kuwa na subira katika kipindi hiki kigumu. Mimi naahidi kwao kwamba nitafika katika kila sehemu na vile vile kuhakikisha kwamba lile kubwa ambalo serikali inaliratibu tuhakikishe kwamba linawafikia walengwa wote. Wito mwingine ambao nawaasa na kuwasihi sana kutoa taarifa sahihi. Sasa maeneo mengi tumefika, ndugu zetu wenzetu wanashindwa kutoa taarifa sahihi. Kwa hiyo kubwa sana kwenye jambo kama hili au majanga kama haya pale linapotokea ni mtu kutoa taarifa zilizo sahihi. Mwingine anakwambia nimeangukiwa na nyumba, lakini unapokwenda kuangalia hiyo nyumba iliyoanguka unakuta hakuna nyumba iliyoanguka. Anakwambia nyumba yangu imeangukiwa na mti, lakini tukienda maeneo mengine hakuna nyumba iliyoangukiwa na mti. Unakwenda maeneo mengine anakwambia nyumba yangu imeanguka kwa sababu ya upepo, lakini ukifika kumbe nyumba ilianguka mwaka jana au mwezi uliopita. Kwa hiyo mimi nasisitiza tutuwe wa kweli na tutoe taarifa ambazo zilizo sahihi na tuendelee kufanya subira katika kipindi hiki ambacho tatizo hili limejitokeza, na sisi kama serikali Tutafuatilia na kusimamia kwa karibu ili kuhakikisha kwamba tunarudisha ile hali ya zamani.
Tangu siku ya tarehe 9 tulikuwa na ziara hapa katika jimbo letu la Mafia. Ziara Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mafia akishirikiana na kamati ya siasa ya wilaya Mafia kutembelea nyumba mbalimbali katika wilaya yetu ya Mafia zilizokumbwa na mtihani wa upepo unaoitwa Hidaya, kimbunga kinachoitwa Hidaya. Kwa kweli tumetembelea nyumba hadi nyumba. Japo hatujamaliza zote, lakini kama nyumba 300 tumeweza kuzifikia na tumeweza kuona athari kubwa ambazo zimewakuta wananchi wetu. Nyumba nyingine zimebomoka, nyingine zimeng'oka mapaa, nyingine kuta zimeanguka, nyingine zimeangukiwa na minazi, nyingine zimeangukiwa na miembe. Kwa kweli watu wengi wamepata athari kubwa sana ya kimbunga hiki cha Hidaya katika wilaya yetu ya Mafia. Kwa hiyo tulishirikiana na Mheshimiwa mbunge na leo tumesitisha ziara yetu kwa sababu mbunge anasafiri mpaka pale siku ya Alhamisi ambapo mbunge atafika tena Mafia, na siku ya Ijumaa tutaendelea na ziara yetu mpaka tuweze kukamilisha kuzifikia nyumba zote za wananchi wa Mafia ambao wamepata athari ya kimbunga hichi cha Hidaya.
Naitwa Mwajuma Mwishe Mkokola, ni mwenyekiti wa wazazi wilaya hii ya Mafia. Tuko na mbunge tangu tarehe 9 alipokuja ndani ya wilaya yetu, akipita kuwapa pole, akishirikiana na kamati ya siasa wale wahanga wote waliokumbwa na upepo huu wa Hidaya. Kwa kweli tunamshukuru Mheshimiwa mbunge, maana tumeweza kuzifikia asilimia karibu 97 98. Tumebakisha kama vile Kirongwe, Bareni kwa uchache na Jibondo na Miburani. Na tumesitisha kwa sababu leo Mheshimiwa mbunge amepata ruksa ya siku 3. Kwa hivyo leo atasafiri kuelekea bungeni mpaka atakaporudi Ijumaa. Tutaanza tena ziara hii kuwafikia wale ambao hatujawafikia. Lakini tumetembelea jana bweni, tumewafikia nyumba zaidi ya nyumba 65 70, kitu kama hicho. Tunashukuru sana mbunge wetu wa wilaya ya Mafia ametusaidia, ametuunga mkono tukishirikiana na sisi kamati ya siasa kuwashika mkono wa anga wote. Kwa hiyo wazazi kifupi wilaya ya Mafia wameshukuru sana, na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan iko mbioni na wenyewe wanapambana wakishirikiana pamoja na wilaya yetu, watakuja kuwaona kwa siku zao. Lakini sisi kama chama na wajumbe wa kamati ya siasa tukiwa pamoja na mbunge, kwanza tumeanza kupita kuwafariji wale wahanga wananchi wetu.
Kwa nini ulikuwa ukai hapa?
Nilikuwa nakaa ila mdogo ndo sijakaa hapa.
Mimi ndo mbunge wa hapa na mimi naibu waziri elimu.
Naenda kwa safu bwana, nenda hivi bwana, kupiga hivi. Au tunapiga hivi na hivi.
Mm.
Sawa?
Mm.
Tumekuja kuwaona na nimekuja kukupa pole.
Mm.
Haya, shika hii bahasha.
Mm. Sawa.
Hii bahasha ina hela. Sawa?
Mm.
Sio nyingi, lakini ina hela.
Mm.
Sawa, ambazo kuweza kutafuta fundi na kurekebisha. Kwa hiyo utafute fundi leo hii akurekebishie.
Aya, sawa. Aya, sawa sawa.
Sawa?